Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na ninaanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ajali ya roli Moro pasua kichwa, utata mpya waibuka, idadi waliokufa yaongezeka. Waziri Mkuu aagiza wajengewe mnara. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. BAKWATA yatoa angalizo serikali za mitaa. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Lema, wabaya wa Lissu wanajulikana. Habari hii kwa undani wake inapatikana katika ukurasa wa 5. Wafanyakazi NMB wazama baharini, mmoja afariki dunia. Tanzanite yatua kibabe, Twiga Stars kuwafuata Kenya leo. Yanga yawaendea Rola za Arusha, kuziona Simba na Azam ngao ya jamii buku 5. Gazeti la Tanzania Daima hili katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Gazeti la Uhuru, Mufti atema cheche maadhimisho ya Idi. Vifo vyaongezeka ajali ya moto. Rais wa Namibia atuma salamu za pole kwa JPM. Kigogo aliyedharau mwenge kikaangoni. Lakini mengine anasema Rais Dr. Shein asisitiza utulivu. Jeshi la polisi lilivyojipanga ujio wa marais 15 mkutano wa SADC. Lakini katika upande wa habari za michezo, shilingi milioni 15 za mrudisha Yondani Yanga. Warembo Miss Tanzania kambini. Simba yaifungia kazi Azam FC. PSG yaanza mbio za ubingwa bila Neymar. Ni gazeti la Uhuru hili. Gazeti la Majira, Mufti akasirika, atoa onyo kali kwa Waislamu, asema sasa hayupo tayari kuona Uislamu ukichezewa. Akerwa wanaodai BAKWATA inaipotosha serikali, awashangaa wanaodai baraza hilo lina mwezi wake. Vifo ajali ya moto vyafikia 75. Dr. Bashiru apigilia msumali waliochoma nyumba za wafugaji. Simba Azam watunishiana misuli ngao ya jamii, kuziona timu hizo ni buku 5. Wasanii wampa big up Nandy. Tanzanite yarejea nchini. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, JK atoa msisitizo wa viwanda SADC, nchi 5 za East Africa zaanika fursa kwa Watanzania. Lakini maombi kuepusha majanga ya tawala swala ya Idi. Waliokufa lori la mafuta wafikia 75, lingine lalipuka. Tanzanite wapongezwa kutoa kombe COSAFA. Sare ya tawala Afrika Mashariki. Lion yatakiwa kumlipa kocha wake. Gazeti la Habari Leo hili. Gazeti la Nipashe, mikopo elimu ya juu yageuka kaa la moto. Hoja mahususi sasa kutinga bungeni. Wizara ya kubali kupokea malalamiko yataja hatua kuchukua. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Dr. Bashiru awashukia waliochoma nyumba. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini walipozikwa marehemu Moro sasa kujengwa mnara na uzio. Habari zaidi katika ukurasa wa 2. Vifo ya ajali ya gari la mafuta, amani vya tawala ibada ya Eid al-Hajj. Katika upande wa habari za michezo, Yanga yaitia Off Town Rollers, kuziona Simba na Azam buku 5 ni mechi ya ngao ya jamii. Gazeti la Mtanzania, Mufti awararua wanaoitusi BAKWATA, asema sasa atovumilia chokochoko zao. Ukimya wa tawala Msamvu ni baada ya ajali waliofariki 75, serikali kujenga mnara wa kumbukumbu. Simba yaigeukia Azam, Yanga ari mpya nguvu mpya. Akotea anatarajia mtoto wa 6. Gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Mwananchi, viongozi 11 kitanzini ajali Morogoro. Kikwete ilikuwa kazi Kiswahili kuingia AU. Lakini Acacia yaruhusiwa kusafirisha dhahabu. Ni gazeti la Mwananchi. Upande wa habari za michezo, mambo matatu yaliyoziponza Simba na Yanga. Naangalia gazeti la Bingwa, Simba yageukia wabishi, lakini msiofu tupo vizuri ugenini. Ndailagije atamba kumtoa Nishai Auzem. Itakula kwako ukibeti kwa rekodi Liverpool vs Chelsea Super Cup utalala na njaa. Gazeti la Bingwa hili. Mwanaspoti, eti huyu Sibomana, huyu jamaa akitua mtakoma. Anafunga balaa mrithi wa magoli. Naye huyu hapa. Nyota Yanga na siku 15 za jasho damu. Ngoma aionya Simba mapema. Pana michezo, Zengwe, Mourinho, Lampard watiana Mikononi, gazeti la Mwanaspoti. Mtoto ajinyonga akisonga ugali, mama yake azimia, simulizi inasikitisha. Simba amla mtoto abakisha mikono kichwa. Waliokufa ajali ya moto Moro, utata waibuka. Waliofariki wafikia 75. Nyumba yalipuka, viumbe wa ajabu wakutwa ndani. Hili ni gazeti la Wazi. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.